Saka la BKFM na Ezeky Ikatwa.
Kuna wengine wamekasirika.
Bwana Madividi, mbona ulikuwa unasema kuna watu ambao walikuwa wamekasirika?
Tulikuwa tunangoja Musalia aende no.
Sasa watu walikuwa wanangoja uende no ndio wafanye nini?
Tulikuwa tunangoja ili tumweke kiraka, mpaka wakubandike kiraka ambacho haujui kimetoka wapi.
Cleo Malala, eti leo unataka kusema nini?
Msimame na Musalia Mudavadi akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya in 2022 and Kenya will be united.
Na Musalia akiwa prezo na huyu Hasla je?
Hasla bado kijana mdogo. Sisi tusaidie kwanza Musalia afike kule. Hasla kuna kazi mingi ingine tutampatia afanye ambayo tutahakikisha kwamba pia yeye siku moja atatawala nchi yetu.
Wow.
Sema kimeumana.
Kimeumana kweli. Bwana Madividi, eti watu wamefanya nini?
Wameona uchungu zaidi. Unajua kuna wale wanasema tu referendum haitakuwa tamu kama hakuna mtu wa kuchapa.
Bwana Malala, eti kama adui amekufuata unafanyaje?
So ukiona maadui wamekupangia kule mbele, sio lazima uende, watakuua. Wewe unajificha kwa kichaka kidogo, unangoja maadui wanatoka, ndio utapata siku nyingine.
Kwa ufupi unamwambiaje huyu Hasla?
So sisi tunaomba Hasla ajifiche kwa kichaka 2022, aache Musalia apate 2027, 2032, bas tutafikiria mambo yake. Si ndio?
Bwana Kinoti, na kuona unatafuta files.
Tutatayarisha files zetu vizuri kabisa, tuunde ushahidi yetu, tutainua Bible mbele ya koti na tuseme huyu aliua huyu na huyu, and soon we are going to see action.
The evil schemes of this evil cabal within the state.
Kinoti, sasa zungumzia haya maovu ambayo watu wanayafanya.
Haven't you seen us resolving cases, robberies of 15, 20 years, murders of 15, 20 years? It is there in the public domain.
Kinoti notes, my address yesterday was therefore in no way intended to mean that we are going to open completed cases which were investigated and closed.
The real President Uhuru Kenyatta should come out.
Prezo, unaambiaje huyu Kinoti?
Wale ambao wanajaribu kuchimbua makaburi wasifikiri wanacheza. Mimi siwezi kukubaliana na mambo kama haya.
Kinoti, umesikia hiyo?
Sorry, no, nakuanga nashinda masikio.
In fact ufanye marekebisho. Uhuru, mwambie neno.
Wewe hujui ni shida gani? Anayo wengine hawafikiri. You don't think before you talk, you don't think before you act.
Kinoti, hapo jaambiwa poa.
I mean, driven.
Sasa ni nani ambaye unangoja?
Inspector General mwenyewe will be coming here with our cabinet secretary.
Wa, eti kila siku kunaendaje?
Sio kuja hapa kila siku kuambiwa hii na hii na hii.
Bwana Ichung'wah, inaonekana Prezo hajui hii mambo ama nini?
Take charge against this evil cabal within your government, Mr. President.
Hapo ni noma. Wacha tuulize Prezo. Uhuru, Labda unaweza deal na hii vitu kwa Twitter vizuri.
niambie. Mimi sio mtu ya hiyo, hata Twitter mnaona na hiyo. Mimi niliondoka huko.
Kwani zilikufanyaje?
Nimeona meme mingi ambazo mmetumatuma huko. Ngaona hii kitu ni bure, ni matusi tu, hakuna kitu kingine inaendelea hapa. Right? Unakaa hapo unasoma hulali, nini wanasema nini? Oh, huyu sasa wewe unapiga simu, unaona vile huyu mtu amenituka.
Kwa ufupi sasa utafanyaje?
Fadhali nilale bana. Nilale niamke niende kazi, dunia iendelee.
Sasa bwana Prezo, unasema hauna Twitter. We taarifa utoa wapi?
Nilisoma kwa gazeti juzi.
Bwana Prezo, si unakumbuka ukisema gazeti ni ya kufunga nyama?
Saka Saka la BKFM na Ezeky Ikatwa.